Leo tupo tulipo karibu miaka kama 20 na kitu tu, maana taratibu umeanza 92. Katika kipindi chote hiki pamoja na purukushani za kulia na kushoto, lakini Chama cha Mapinduzi chini ya uongozi thabiti wa viongozi wetu wa serikali tumeendelea kujenga ule umoja na kujaribu kutambua kwamba nchi hii ni yetu sisi wote. Si hoja uko chama gani, kubwa ni Watanzania ambao ndio tumekabidhiwa kuwaongoza. Kwa nasema hili kwa sababu ni jambo la msingi sana, hakuna atakayelifuta leo hii. Kwa lazima tuende kulitambua kama ni sehemu ya nguzo muhimu katika umoja wa taifa hili, na lazima tuendelee kuona namna gani tutaendelea kuimarisha demokrasia hiyo. Lakini kipekee nitakatumia nafasi vile vile shukuru sana viongozi wa vyama ambavyo si vya kiserikali, nimezoea kuziita NGOs, zina mchango mkubwa sana katika yote mnayoyaona yapo, nao wana nafasi yao kubwa. Tunawahitaji sana na lazima tufanye kazi nao kwa kadri itakavyowezekana. Kwa hiyo hao wote nao lazima tuende kama kundi moja, tuone namna tutakavyofika huko tuliko. Lakini mwisho, kwa maana ya kushukuru, mimi ni mtoto wa serikali za mitaa. Nimeingia serikalini, jukumu langu la kwanza ilikuwa ni serikali za mitaa kama naibu waziri. Baadaye nikawa waziri serikali za mitaa. Nimekuja kuwa waziri mkuu, bado nashikilia serikali za mitaa. Vyombo hivi muhimu sana kwa maendeleo ya jamii, muhimu sana. Kila mnapozungumza mambo ya ilani, watekelezaji ni wao. Ndio maana tunapokusanyika hivi dakika hizi chache, lazima tuwakumbuke na kuwashukuru sana kwa kazi kubwa waliyofanya, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wakurugenzi, wenye viti, mamea. Na mimi niwasihi waendelee kufanya hiyo kazi vizuri, kwa sababu mwisho wa yote ndio matokeo ya maendeleo. Lakini sipomshukuru naweza nikalala sebuleni. Namshukuru sana bibi kubwa, yeye ananichunga chunga hivi kila wakati, na hata katika hili siko peke yangu, naye alikuwa anachochea chochea moto kidogo hivi. Basi nikasema basi usipate tabu mama, tutakwenda pamoja. Kwa leo wamekusanya watoto tunao hapa, lakini ukiona baba na mama wapo hivi ujue na wazee wapo. Nataka niwashukuru sana wazee wangu wa kunizaa kwanza. Bahati nzuri wote wako hai, lakini niwashukuru wazee wote kwa ujumla wao, kwa sababu hawa ndiko tunakochota busara muda wote. Sisi ni watoto, wao watu wazima, kwa hiyo lazima tuone namna gani tutaweza kufanya kazi nao. Na kipekee nishukuru jumuiya zote za Chama cha Mapinduzi sana, umoja wa vijana, UWT, wazazi. Huko ndio tumekuwa sisi tunapepesa pepesa macho na tunaona mambo yanakwenda vizuri sana. CCM oye! Hiyo yote nilikuwa navuta pumzi, sasa naanza sasa.